Ni Jumatatu ya tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2022 ambapo tunakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Biashara United dhidi ya Young Africans Sports Club. Ni majira ya saa 10 za jioni. Uwanja ni CCM Kirumba jijini Mwanza. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na ndio maana mapema sana tuko nje ya uwanja wa CCM Kirumba kuja kuzungumza na wanamichezo ambao wanajiandaa kuingia ndani kwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika. Robi Sportswear, wauzaji viatu wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Bon. Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. iCare Technology, wauzaji na watengenezaji wa kompyuta. Mapembelo Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Vibe limeanza kuwa kubwa hapa, washabiki wameshaanza kujongea jongea kwenye uwanja wa CCM Kirumba, kila mmoja aje kushuhudia chama lake likienda kufanya mambo ndani ya uwanja wa CCM Kirumba. Ukiangalia washabiki wengine tayari wameshakuja na midundo yao wakiwa wanadundika mapema kabisa kuhakikisha kwamba wako tayari kwenda kushuhudia mtanange huo. Watu wana vibe zao, wanakwambia hawataki stress, hawataki majanga na mtu na wala sio shida zao. Hayo ndo mambo ambavyo yanaendelea hapa katika uwanja wa CCM Kirumba, ikiwa ni nje hapa wakiwa wanajiandaa waingie ndani kwenda kushuhudia mtanange majira ya saa 10 za jioni. Yeah. Bwana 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 bwana, mbona kama hivyo sasa?
Shangwe leo za ubingwa. Hizi ni shangwe za ubingwa leo.
Wewe ubingwa vipi wakati bado?
Wa ligi kuu, pointi moja bado. Bado pointi moja tena.
Bado moja tu.
Bado moja tu kwa siku leo. Kweli bado moja.
Kwani mna pointi ngapi mpaka sasa hivi?
Bado pointi moja, bado pointi nne tunatangaza ubingwa. Leo tunachukua tatu kwa Biashara, itabakia bado moja. Kwa nani unajua? Tuna pointi moja tunachukua Taifa. Kwa nani? Kwa watoto wa Tanga wa Coast. Tunaenda Mbeya tunakabidhiwa kombe letu, bado nini tena? Lakini mnasemaje?
Wewe nini kinakupa jeuri mpaka unasema hivyo?
Tuna uhakika kwa kila kitu.
Uhakika gani?
Wa ubingwa.
Ubingwa kivipi na kati wanaume wanakutana uwanjani, wanajeshi wa mpakani mnakutana nao hapo?
Inatoa timu yao kwanza.
Biashara United.
Ishafanyika biashara mapema. Kwa biashara ishafanyika mapema.
Biashara gani?
Hujui biashara kufanyika pale. Washafungwa kwa maana hiyo.
Wanasema hao biashara asubuhi, jioni wanafunga mahesabu yao.
Sisi hesabu tushafunga leo. Wao si jioni. Sisi hesabu biashara tushafunga mahesabu jioni.
Kwa mshamaliza.
Tushamaliza kila kitu.
Ah bwana, haiwezekani.
Tuna uhakika 100 kwa 100.
Hebu nitajie hicho kikosi chako ambacho unakiamini kiasi hicho.
Leo kwa kina mabadiliko kule mbele. Leo kule leo Mayele anatoka benchi.
Bwana.
Mayele anatoka benchi. Anaanza Makambo. Nyuma huko anaanza kuna mabadiliko sana ya kikosi leo. Ili tuwapumzishe kwa ajili ya nini? Ya kuonyesha mshono wa jana ule.
Kwa maana gani?
Ya, jana si misuluhu upande wa pili misuluhu. Moja moja, wapinzani misuluhu.
Toa sare.
Sisi Jumamosi tunafunga hapa.
Sasa mimi nataka hicho kikosi chako. Umeniambia kwamba Mayele leo anaanzia sabu.
Kwanza paka golikipa leo ipo benchi, Diallo ipo benchi leo.
Sasa ndio uendelee na kikosi chako nitajie.
Yeye mwenyewe wanakijua. Wanakijua.
Sasa unafanya biashara rafiki yangu, leo umetoa kwa umebeba kwa ajili ya zawadi.
Mimi bana leo vya Simba Jumamosi natoa bure kama kawaida yangu. Vya Simba natoa zawadi.
Ila hivi.
Hivi vipo bei juu.
Na kwa nini wewe vya Simba utoe bure, utoe zawadi?
Haviuziki biashara. Kweli haviuziki.
Sasa unauzia na Yanga tu leo.
Mimi na Yanga tu nangu.
Kwa hiyo unauzia na Yanga hapa vya Simba huna hata kimoja leo hapa.
Kuna cha Simba?
Sasa wewe sifanya biashara, kwa nini usichukue vya Simba ukauza?
Vya Simba haviuziki, biashara ya Simba shaingia mkenge.
Kwa sababu gani?
Hamna mnunuzi wa Simba.
Hata Simba wenyewe hawanunui.
Jana mimi fanya biashara shilingi 20,000. Jana biashara kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 biashara fanya. Sasa leo saa 10 nitafuta na bei gani niulize.
Hapa sasa hivi una bei gani?
Ndio kwanza niko kuamka saa hizi.
Kwa hiyo kwanza unakuja Goma hata 100 huna.
Bado lakini na uhakika hapa tiketi, hela tiketi nitapatia hapa dakika 10 na kata tiketi.
Sasa mnunue jamani na nyie.
Nunue.
Hamna changa. Utachanga?
Tunamchangia.
Ah, mchangie.
Ah, shingapi kwanza nimuulize?
Ya Mayele ya Feitoto 1000 moja.
Nataka Mayele.
Mayele 1000.
Mayele 1000.
Kuna kati hapa 1000, kuna picha 1000.
Ah. Mimi na jero bana.
Ajelo hiyo jelo ya Simba mwanangu.
Namchangia na jero.
Ya jelo ya Simba.
Akasema hasa kama unamchangia Ojero labda umpe tu, lakini anauza buku.
Ya jelo ya Simba.
Sikia, hakuna Yanga bila Simba.
Ah, basi tufanye jioni sasa.
Wanakosea.
Tufanye jioni sasa.
Wanakosea kabisa. Sema Yanga.
Hebu sogea kwa huku bwana.
Ngoja tufanye.
Yeah man. Hakuna Yanga bila Simba.
Mimi ndio mwana Simba damu damu.
Wewe tulia tu, mimi nakushikia wala usijali.
Jinsi ninavyoikubali Simba mimi ni kama pacha. Unasema mwana Yanga, yaani mwana Yanga temi tumehurumia tu kiaina, acha wachukue chukue kiaina, lakini sisi ni hivi wana Simba tupo damu damu na tunaweza. Yaani ni nini unasemaje? Yaani wewe najua wana Yanga siku zote mnaongea sana, lakini wana Simba tupo na tutaisimamia Simba na tutatetea sana Simba. Na sisi ndio wana Simba, waga Simba Simba. Hebu jikate damu yako inatoka damu gani? Hata hela kubwa unayotumia yenyewe, hela kubwa unayotumia ni ya Simba. Si kama ni hivi, yani Simba itakuwa Simba tu, haiwezi kubadilika. Hawa na Yanga sawa, leo ni siku yenu nakubalia wana Yanga chezeni. Lakini kama ni hivi, sawa.
Na watachomoa huko kwa biashara, watachomoa leo hawa.
Kwa biashara si mpira dakika 90. Inawezekana akachomoa asichomoe, lakini kama ni hivi kwa Simba lazima waelewe tu, kwa Simba ni Simba tu. Yaani kuhusu nani, kuhusu eti Yanga na biashara hiyo tambua dakika 90 ngoja tusikilizie, lakini wana Yanga najua wanadema tu.
Lakini ukiangalia angalia
Hapa amevaa madera tu, mbona? Kwa tutishe kitu gani? Hivyo.
kwa ubingwa hawachukui. Ubingwa hawachukui hao.
Hawezi akachukua kwa sababu kitu
Huyo ameisha.
Mnatetea nyewe wenyewe.
hawezi akachukua, sio wana Simba tu, hawezi akatutisha wana Simba sisi.
Ubingwa mnauchukua nyinyi.
Sisi Simba wenyewe.
Wameisha hao kwanza.
Sisi Simba wenyewe, yani
Hakuna mwana Simba asiyejua kuongea. Hawa wameshaelekea kibla sasa hivi. Yaani wanatapatapa, wanabaki yani kushika hapa wanashika pale.
Mechi bado zipo lakini
Hata kama zipo sasa hivi wana michezo mingapi iliyobakia? Simba.
mingi tu.
Wana michezo mingapi?
Mingi tu. Kwani
Wana michezo minne, si ndio? Yanga na michezo mingapi? Leo unachukua na kuwa na pointi 66, sawa? Simba jana amechukua amekuwa na 50 na ngapi dadangu? Nikuulize labda.
wewe usiniulize mimi, mimi nataka ongee wewe.
Ana 51, si ndio? Ame nani pale nani Geita Gold wamenyimwa penalti ngapi? Mbili za wazi, si ndio? Yule mzee wa Kijaruo yule
Geita nini kwanza? Subiri kwanza, subiri. Geita nini?
Geita Gold, si ndio? Sijui
Sawa sawa. Uko vizuri bwana, tuendelee.
sawa. Geita Gold, si ndio? Yule mzee ameshika mpira utafikiri ndio Manula pale, sawa? Wamesherehekea kibla, yani kuku aliyetolea manyoya shingoni anasubiri kupitishwa tu kisu.
Bwana wewe, haiwezekani wewe.
Kweli?
Wataupiga mwingi wale.
Wanakubali tu, wameshakubali. Mwingine pale muulize tu.
Wamekubali wapi? Wewe unaona anakwambia wanautetea ubingwa fresh tu.
Wameshakubali.
Msogea kwa huku sasa, mziki wameolewa gani nayo unakaa mbali namna hiyo?
Mziki wa Juma Shabani wanaujua.
Wameolewa mziki gani bwana?
Mziki ushaelewa.
Mziki upi?
Soma uelewi. Kila Yanga kila anapoingia uwanjani ni matokeo ni yale yale tu.
Kwamba
Ushindi. Na mziki tuliwaambia muda mrefu. Sasa hizi tumewaachia mapinduzi tu. Ndio tumewaachia. Ila hii Jumamosi hapa.
mnakutana nao kwenye nusu finali.
Jumamosi hapa. Sio wamewacha sio kina nani wala kina Inonga sio kina nani, ila wakuja kupigwa vizuri tu hapa.
Mmewacha wapi?
Wanajua wenyewe walikuwaweka.
Wamekuja wanu hujawaona.
Si eti walicheza jana. Sio wale wahifadhi wakajua kabisa.
Sasa wanapumzika, wanawasubiri nyinyi. Wanawasubiri nyinyi.
Walihifadhi wakajua kuna mziki huko huko nyuma kule. Wanajua kuna wanaume wako wanawafuata kule. Na sisi hatupumzishi mtu. Si mziki tunapiga, akija yeye tunapiga. Sababu huu tumeshaanza mwanzo tunamaliza. FA tunachukua.
Nyinyi.
Sisi wana Yanga.
Mbona mnajiamini kama hivyo?
Safari imeanza. Safari hapo Simba kashakufa meno yule. Simba ana meno saa hizi.
Kwa nini ala meno?
Simba ana meno, hata chukua mbuzi usiweke mfupa hata kidogo. Mwambie atafune, atafuna.
Twende kwa Biashara United ambao mnakutana nao siku ya leo. Mimi nataka nijue wewe ukiangalia mtachomoa wanajeshi wa mpakani.
Biashara unajua biashara saizi wamekuja kabisa, lakini unajua wamekuja kukamilisha ratiba tu. Unajua sasa kwamba tunaenda kukutana na nani?
Kamilisha ratiba gani wakati wanacheza?
Wanacheza ndio, lakini kwa wenyewe binafsi. Unajua wewe unasema kwamba wanakuja mara sio wanataka kushika daraja.
Wewe wanacheza wako vizuri wale.
Sisi waje vizuri.
Pepo tu mbona?
Upepo wa nini? Sisi hatuna upepo. Yaani ukija umejaa utapigwa vizuri tu. Lakini sisi kama biashara tusame vizuri. Biashara tunapiga kistaarabu tu. Aje kistaarabu tu, ila sisi tutampiga mbili tatu zitamtosha.
2-3 gani bwana?
Vizuri kistaarabu mno. Hatumchukui muda umu. Hatuchukui muda. Kwa biashara huyu.
Anafunga nani?
Mfungulia dimba na anajua anaeleweka kabisa.
Hakuna anayeeleweka. Mimi nakuuliza wewe.
Unajua kuna ile starehe, kuna ile starehe ya maisha na starehe ya burudani na starehe ya moyo. Sawa? Mayele anafungulia dimba leo.
Tatu hizi.
Mayele anafungulia dimba. Saido anakuja anafuata. Amundo anafuata. Biashara tunamaliza.
Kwa Ambundo mtoto wa nyumbani leo naye hapa na goli lake.
Amesha Amundo hakika leo.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili. Ua ua. Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S. Kili kili. Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu.
Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.